Kwingineko ni kuwa Rais mteule Dr. William Ruto anafaa kukabidhiwa vifaa vya uongozi kufikia saa 8 alasiri wakati wa sherehe ya uapisho. Hii ni kuambatana na katiba inavyosema kuwa sherehe hiyo iandaliwe baina ya saa 4 asubuhi na saa 8 alasiri. Na jinsi mwanahabari wetu Kamche Menza anavyotuarifu, kutakuwa na sherehe nyingine Ikuluni ambapo rais anayeondoka Uhuru Kenyatta atamkaribisha Ruto kuishi kwenye jumba linaloenziwa zaidi humo nchini.
I, William Samoei Ruto.
In full realization,
Jumanne tarehe 13 mwezi Septemba itakuwa mwisho wa enzi moja na mwanzo wa nyingine. Wakenya wanasubiri hafla hii ya kihistoria kwa hamu. Huu utakuwa mpito wa tatu wa kidemokrasia wa mamlaka tangu uhuru.
Mkuu wa majeshi amemkabidhi Rais Mwai Kibaki.
Wa kwanza ulikuwa mwaka 2002 wakati rais wa pili Daniel Moi alipomkabidhi mamlaka Mwai Kibaki, na wa pili mwaka 2013 wakati Kibaki alipomkabidhi mamlaka Uhuru Kenyatta. Mchakato wa hafla ijayo unatarajiwa kuwa sawa na ule wa mwaka 2013. Kamati ya mpito wa afisi ya urais imesema kuwa mchakato huo hauwezi kufanywa baada ya saa 8 alasiri.
As per the law, this must take place any time between the hours 10 a.m. and 2 p.m.
Kuanzia saa 10 alfajiri, malango ya uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi Kasarani ambako sherehe ya uapisho itaandaliwa yatafunguliwa kwa umma, huku wageni wengine wakitarajiwa kuwa wameketi kufikia saa 4 asubuhi. Kulingana na ratiba ya muda, makamanda watawasili humo saa 4:30 asubuhi. Jaji Mkuu Martha Koome, msajili wa idara ya mahakama Anne Amadi na majaji wa mahakama ya upeo watawasili saa 5 kasorobo. Mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi atawasili saa 5 na baadaye marais na wakuu wa serikali watawasili. Naibu Rais mteule Rigathi Gachagua akiandamana na mkewe Dorcas Wanjiku watawasili saa 6 kasoro dakika 25 kabla rais mteule Dr. William Ruto akiandamana na mkewe Rachel Ruto. Na wakati mkuu wa utumishi wa umma aliye pia mwenyekiti wa kamati ya mpito wa afisi ya urais Joseph Kinyua atakapokuwa akiwalaki, msafara wa rais utakuwa unaondoka Ikuluni ili kuwasili Kasarani saa 6 kasorobo.
Kwa sauti hizo za parapanda.
Sawia na mwaka 2013, rais anayeondoka Uhuru Kenyatta atalakiwa na mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi atakayemwelekeza hadi kwenye gari na jukwaa. Wimbo wa taifa na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zitaimbwa kabla ya Uhuru kukagua gwaride ya heshima.
I shall now be administer the oath of duty.
Baadaye ataelekea kwenye jukwaa la rais. Saa 6 dhuhuri viapo vitatolewa na idara ya mahakama ambapo msajili Anne Amadi atasimama kwenye jukwaa la uapisho na kumwalika jaji mkuu Martha Koome atakayemwalika rais mteule kwenye jukwaa la uapisho, naye Anne Amadi atamwalika Rachel Ruto kwenye jukwaa hilo.
The President-elect shall take the oath of office as administered by the Chief Registrar of the Judiciary before Her Ladyship, the Chief Justice.
Kuna kiapo cha uaminifu cha rais kwa katiba, kuna kiapo cha utekelezaji majukumu ya rais.
Constitution,
In accordance with this Constitution,
as by law established,
as by law established,
and the laws of Kenya,
and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will.
without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
So help me God.
Jaji mkuu atamkabidhi rais aliyeapishwa cheti chake.
And I invite the Honorable Chief Justice to witness.
Naibu rais mteule pia ataapishwa vivyo hivyo. Jaji mkuu ataongoza shughuli ambapo rais anayeondoka Uhuru Kenyatta atamkabidhi rais ajaye Dr. William Ruto zana za uongozi zikiwemo upanga na katiba.
Uhuru atampa rais ajaye William Ruto tuzo ya Chief of the Order of Golden Heart CGH. Baadaye viongozi wa kidini wataongoza maombi. Bendera ya Uhuru itashushwa huku ile ya Ruto ikipandishwa. Heshima ya mizinga 21 itafuatia. Rais anayeondoka ataelekea Ikuluni. Rais William Ruto ataelekezwa kwenye gari na Jenerali Kibochi kabla kuelekea Ikuluni. Huko Ikuluni, rais anayeondoka Uhuru Kenyatta na mama wa taifa anayeondoka Margaret Kenyatta watawalaki Rais Dr. William Ruto na mama wa taifa Rachel Ruto kwenye ikulu ya Nairobi. Kamche Menza.